Bwana, tuambie, tunaona umetinga asubuhi hii mapema kabisa, uko tayari umeshawasili kwenye uwanja wa CCM Kirumba.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa maana hiyo leo Pamba anakula nyingi sana.
Ah, nakula za kutosha.
Ndio.
Sawa, nakula za kutosha.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Kimburu Ndudi Makinga, hilo ni jina maarufu.
Ndio.
Nikitokea Kakola.
Ndio.
Ndio, ndio.
Tueleze, umetoka safari ndefu, umekuja kutazama mchezo wa Pamba Jiji dhidi ya Simba Sports Club.
Ndio, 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 nikiwa mshabiki.
Kwa maoni yako kama shabiki, unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani mpaka dakika 90 zitakapotamanika, kwa maana ya kwamba Simba Sports Club mshatoa sare msimu uliopita katika uwanja huu wa CCM Kirumba?
Sawa sawa. Mchezo nafahamu mchezo utakuwa ni mgumu, maana Pamba nao wamejiandaa, lakini ninavyojua mimi Simba kama Simba, Libasse Gueye lazima azamishe goli.
Ndio.
Ndio, ndio.
Kwa nini umesema Libasse Gueye na sio Dumbia?
Ni mchezaji mzuri.
Kwa nini na sio Dumbia?
Ah, ni kweli tunaangalia Dumbia bado kidogo, ila na yeye ataingia kwenye mfumo.
Ndio. Unawaambia nini mashabiki wa Simba Sports Club ambao bado hawajajongea?
Mashabiki wa Simba wanatakiwa wawahi tu, mageti yanaonekana yako karibu kufunguliwa. Ndio, ndio.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Eti asa hapa ni goli mbili.
Tutarajie ngapi hapa?
Pamba lazima ale goli mbili.
Ambie sasa shabiki wa Simba Sports Club, mapema sana umewasili katika uwanja huu wa CCM Kirumba ukiwa umetinga jezi yako ya Simba Sports Club ukiwa na uhakika pengine unaweza kuzipata pointi tatu, na utuambie sasa unajisikiaje na unauona mchezo ukiwa ni mchezo wa aina gani?
Gogo. Ah, wewe mchezo utakuwa mgumu lakini ni mgumu. Ila cha msingi nataka pointi 3.
Ndio.
Eh.
Sawa. Unaziona pointi tatu mbele ya Pamba Jiji ambao mechi iliyoisha hapa msimu ulioisha mlijipambania mkapata sare.
Ah, sasa hivi tuna striker refu. Dumbia.
Unayaona mangapi leo kwa Dumbia?
Ah, Dumbia anatupia mbili.
Ndio.
Mbili hizo.
Mashabiki wa Simba pengine na wengine ambao hawajawasili katika uwanja wa CCM Kirumba unawaambia nini?
Ah, wawahi mapema kama nilivyofika mimi sasa hivi.
Ndio.
Waje wajaze uwanja.
Ndio.
Tumshuhudie Dumbia.
Ndio.
Eh.
Sawa.
Eh.
Unaziona ngapi leo?
Yaani kwambia tatu za Dumbia mbili, lile striker force ile Mpanzu moja.
Super sub ya mwalimu.
Super sub ya mwalimu hiyo wao.
Kuna kipenzi cha Libasa wewe hapa.
Eh.
Sawa sawa.
Eh, na kipenzi cha Libasa yuko hapa.
Tuonane na kipenzi cha Libasse Gueye. Bwana vipi ndugu yangu? Mambo vipi? Mshike mic.
Ah, fresh sana.
Ndio. Mapema sana umewasili katika uwanja wa CCM Kirumba. Maoni yako ni yapi ukiwa unamzungumza Libasse Gueye, pengine ndio unadhani atakuwa mkombozi wa leo?
Ah, leo mimi nakubali atakuwa na kiwango bora. Nategemea atanisaidia timu yangu itapata goli la mapema zaidi.
Ndio.
Ndio.
Unaiona, unaona kabisa unapata pointi tatu mbele ya Pamba leo?
Haitakuwa rahisi lakini naamini itapatikana.
Ndio.
Eh.
Pangia kikosi chako cha leo ambacho unaona hichi leo Pamba Jiji lazima garagaze.
Nani ana?
Au nipite kwenye.
Kikosi cha kwanza nitaanza na Abeli, namba 2 Vota Chilambo, 3 atacheza Kibabage, 4 na 5 Rushine na Tule, 6 atacheza Kagoma, namba 7 atacheza Libasse Gueye, 11 Aula na namba 8 atacheza Chama, 9 atamaliza Dumbia.
Sawa. Neno lipi ambalo sasa unawapa mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club, lakini pia mashabiki wengine ambao wanaamini leo pengine mambo yanaweza yakawa ni magumu?
Ah, leo mambo sio magumu, wawahi tu Kirumba.